Mpaka kieleweke, zipigwe, lazima zipigwe. Yaani ili nitoke mbinguni lazima zipigwe. Ukitaka ndoa, kubali kupigana. Ukitaka kazi, kubali kupigana. Ukitaka watoto, kubali kupigana. Ukitaka sponsor, kubali kupigana vita. Ukitaka kumiliki, kubali kupigana vita. Ukitaka kushinda, kubali kupigana vita. Things don't just happen. Things don't just happen. Ukiona vitu vinaelea, ujue wako waliovifanya vielee. Vitu vinatengenezwa. Dunia haikupi unachokitaka. The world cannot give you what you want. The world can give you what you fight for. Kubali kupigana, sema napigana, sema napigana kwa jina la Yesu. Naomba nikuoneshe, naomba nikuoneshe 12. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na bali ni juu ya falme na falme na. There is no king without kingdom. There is no kingdom without king. Na kila ufalme una wanajeshi wa falme. Si naongea na watu wa Mungu? Hakuna ufalme usiokuwa na mamlaka, na hakuna ufalme usiokuwa na wanajeshi walinda falme. Ehe, juu ya wakuu wa hii. Mwambie yako kuna wakuu wa giza. Mwambie kuna wakuu wa giza. Mwambie kuna wakuu wa giza. Usione tu mwanamke anajiuza. Ah ah. Usione tu anajiuza tu mwanamke kahaba. Ah ah, kuna wakuu wa giza. Usione tu vijana wanavuta tu bangi, vijana tu wanakula ile majani ya mbuzi, kuna wakuu wa giza. Usione tu yani vijana, kunakuta kijana wa kiume anaoa mwanaume mwenzie, kijana wa kike analala na mwanamke mwenzie, kuna wakuu wa giza. Inaagiza macho yako yafunguke kwa jina la Yesu. Nasema macho yako yafunguke kwa jina la Yesu. Macho yako yafunguke kwa jina la Yesu. Uanze kuona wakuu wa giza na uanze kuwabomoa kwa jina la Yesu. Mimi ni jeshi la Bwana. Ukisahau kujiita mchungaji, sema jeshi la Bwana. Sema jeshi la, sema jeshi la, sema jeshi la, jeshi la Bwana. Ehe, mama, tuendelee. Juu ya wakuu wa ehe, juu ya, juu ya, juu ya, juu ya, juu ya majeshi ya pepo wabaya. Haleluya! Ni ngumu vita ya jeshi upeleke polisi. Inawezekana? Inawezekana. Vita ni ya jeshi, yaani jeshi limeamua kugeuka, unatuma polisi waende ukapigana na jeshi, umewatoa polisi wote sadaka. Haleluya! Kwa sababu polisi anajua kutumia mguu wa bata wa kukaa kiunoni, ule mguu wa bata wa kufunga kiunoni tu, ule wa piu, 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 piu. Jeshi mwenzako anajua magazine, anajua kuna silaha inaitwa RPG. RPG ukipiga mbele, nyuma inakunya moshi. Haleluya! Ni RPG. Anajua kuna bomu linaitwa AK47, ni aina ya silaha inaitwa AK47. Unaitumiaje? Unaitumia hivi. Kuna silaha ina mkanda wake, kwamba hii nikiachilia ninaipiga mwanzo mwisho, mimi ni kuzunguka kama feni, nazunguka kama feni tu. Umemtuma polisi mwenye na akisema ni polisi waoga. Let me tell you, hakuna watu waoga.
Polisi. Nakwambia wewe sio mwoga, polisi ni waoga. Haleluya! Ukitaka kuamini, pima matukio yatokee. Polisi atakuja, majambazi wameenda. Kusanya details zote. Kwa nini mapolisi huwa wanakuja wakati tukio limeisha? Sawa basi, leo ni bahati mbaya, kila siku tukio litokee, kituo inaweza kaa kituo kiko pale, lakini hawaji, hawaji. Najiulize, kwa nini majambazi wakivamia, cha kwanza wanapiga juu, wanapiga wapi? Juu. Sio wajinga, wanapiga juu, wana question kituo cha polisi. Sikiliza huo mlipuko, hii inaitwa AK47 kituoni hapo nayo, wakisikia tu baba, hey, baba hiyo hatuendi. Umesikia? Hatuendi na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukufungua ujue kwamba kwa nini tumeitwa majeshi majeshi. Kwa kuna kanisa utaenda, wao wamebarikiwa, Baba tusamehe, Baba tunaomba, Baba wewe ni mwema, Baba hakuna kama wewe. Hey, Yesu wewe, wewe Yesu wewe, wewe ni mzuri Baba, na Mungu anawabariki hivyo hivyo, wamepewa hiyo. Amina. Kuna kanisa utaenda wenyewe tu, yani wewe wao maombi yao tu, Baba wewe ni wewe tu, wewe ni wewe, unapanda juu na kushuka chini, wewe yani wewe unashangaza kama nini, hivyo tu, na Mungu anawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa ndio maana Yeremia akaambiwa, nimekuweka leo, nimekuweka leo, nimekuweka leo, nimekuweka leo kwa ajili ya kubomoa, kwa ajili ya kung'oa, ehe, kwa ajili ya kuharibu. That is your mission. Usiombe kingine. Clash, clash. That is your mission. Yaani wewe ni kuharibu, wewe ni bulldozer, mbele unaenda, nyuma unaenda. Nimekuweka kwa ajili ya kuharibu. Haribu falme za giza, haribu wachawi wote, haribu waganga wote, haribu vibuyu vyao, haribu kazi yao. That is your mission. Yohana akasema, mimi ni mtengeneza njia tu, mimi sio yule. Misheni yangu ni kutengeneza njia, mimi ni kubatiza tu, sina mengine, yani sina mengine, mimi ni mtengeneza njia. Haleluya! Kwa hiyo hata usiseme Katoliki ni mbaya. Wale ni watengeneza njia. Wachungaji wote wametoka Katoliki. Kwa taarifa yako, kanisa la kwanza ni Katoliki. Haleluya, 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 haleluya. Baada ya Katoliki akatoka mtu anaitwa Martin Luther, akaanzisha Lutheran, leo naita AIC. Huyu Lutheran ndio alivyochunguza Biblia Katoliki, akaona ni kama imemisimisi mambo, acha nitoke wapi? Katoliki. Akaanzisha Lutheran, inaitwa Martin Luther. Kwa hiyo mwanzilishi ni Lutheran, Luther. Amen. Kwa hiyo kwa kuwa alikuwa anaitwa Luther, akaanzisha kanisa inaitwa Lutheran AIC. Kwa hiyo wokovu tumejua, tumetokea Katoliki wote. Haleluya. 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 Kwa hiyo kuna makanisa yapo kwa kazi fulani, lakini kuna makanisa yamewekwa kwa ajili ya kazi ya kumfesi shetani, man to man, eyes to eyes. Tapika ulichomeza, tapika watoto wetu, tapika biashara, tapika ndoa yangu, tapika kizazi changu, tapika safari yangu, tapika nyota yangu. Sema tapika, sema tapika, sema tapika kwa jina la Yesu. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Weka mkono juu, weka mkono juu. Na ndio maana sasa kuna kanisa linaitwa Deliverance, wameitwa hivyo, wao wameitwa hivyo. Utasikia kuna kanisa linaitwa Devil Hunter. Nimeliona Kenya, nilikuwa kwenye matatu napita na chunguza chunguza, nikaona bango kubwa Devil Hunter Church Ministry kwa herufi kubwa, Church Ministry.
Mizigo yako inaanguka leo hapa kwa jina la Yesu. Nasema tena, umekuja na mizigo yako, mizigo unaiacha hapa, unarudi ukiwa mtu mwingine kwa jina la Yesu. Lile kongwa la utumwa Bwana anakwenda kulikata kwa jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Sema leo napumzika. Sema leo napumzika. Umaskini dondoka, dondoka, laana dondoka, mikosi dondoka, kukataliwa dondoka, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Andika somo letu sasa. Andika somo letu. Hii ni ufufuo na uzima, ni ufufuo. Kwa hiyo wanaopiga tantalila waache wapige tantalila, ndiyo meli imeanza kutembea katikati ya bahari. Haleluya, haleluya. Andika somo langu, kuvunja maagano, kuvunja maagano ya miungu ya makabila. Narudia tena, andika somo langu, kuvunja maagano ya miungu ya makabila. Naona umekaa kama mtalii. Haleluya. Nimesema ukija kanisani njoo na daftari, njoo na Biblia. Usije kama vile unaenda Coco Beach. Kule unaweza kuogelea panaitwaje? Wewe unaweza kuogelea panaitwaje? Pasta. Haleluya. Njoo kama unaenda kumtafuta Bwana, sawa eh? Amina, amina. Nimesema somo langu kuvunja maagano ya miungu ya makabila. Sawa. Kila kabila nyuma yake imebeba miungu. Kama wewe ni Mdigo, kuna miungu ya Kidigo. Kama wewe ni Mgiriama, kwa taarifa yako, kuna miungu ya Kigiriama imekaa, ilizikwa, ikasimikwa juu ya kabila la Wagiriama. Sawa eh? Bado tena kama wewe ni Mchonyi, kuna miungu ya Kichonyi, na hii miungu ina majina yake, imesimikwa na mababu na mababu na mababu na mababu. Ukizaliwa tu wewe ni Mchonyi, ile miungu inakufaa. Naongea na watu hapa, majeshi, majeshi. Kama wewe ni Mtaita, Mtaita wa Taveta, kuna miungu ya Kitaita. Kwa hiyo ukishazaliwa tu wakasema huyu ni Mtaita, ile miungu ya Kitaita tayari inakuvaa. Unaona sasa, unaweza ukawa una zile tabia, una kama Wataita, unakuta una tabia za kufanana fanana. Ukiwa wewe ni Mchonyi, tabia zako na zenyewe kama Wachonyi wote ni kama vile baba yao mmoja mama yao mmoja, wanakuwa na tabia za kufanana. Ukizaliwa wewe katika kabila la Wakamba, umezaliwa ni Mkamba, kwa hiyo kuna miungu ya Kikamba. Naongea na watu wa Mungu hapa, naongea na watu wa Mungu hapa. Kwa hiyo kuna maagano yaliyofanywa katika makabila. Wewe ni Mjaluo, Wajaluo wanasema nasalimiaje Kijaluo? Nasalimianaje Kijaluo? Msiposema naambia malaika wa Bwana nikumbushe. Nasalimiaje Kijaluo? Ochie na ochie nado. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni Kijaluo sasa. Kwa hiyo unakuta umezaliwa katika kabila la Wajaluo. Kwa hiyo pia Wajaluo wana miungu ya Kijaluo. Unaweza ukawa wewe hujui kwa sababu ni mtoto wa kisasa. Kaa na wazee watakwambia. Na ndio maana unakuta sasa Wajaluo wanakuwa na sheria zao. Sheria za Kijaluo ni tofauti na sheria za Wakamba. Sheria za Wakamba ni tofauti na sheria za Wagiriama. Ehe.
Kabila gani nyingine? Waluya, sawa eh? Kwa tabia za Kiluya ni tofauti na tabia za Kichonyi, ni tofauti kabisa. Kuna mambo yao ambayo hayo mambo mababu waliingia kwa sababu ya kuingia maagano na miungu, mizimu, mashetani. Sema kwa jina la Yesu, leo hii kila agano juu ya kabila langu ninavunja, nalivunja kwa jina la Yesu. Agano la miungu, agano la miungu, miungu ya wazee, miungu ya mababu, ninavunja hilo agano kwa jina la Yesu. Utanielewa tu namaanisha nini. Mfano, ukichukua Wakikuyu wote, Wakikuyu wote ukiwaweka pamoja, tabia zao zinafanana, tabia zao zinafanana. Unajiuliza, hawa Wakikuyu wamezaliwa na baba mmoja na mama mmoja? Jambo usilolijua, miungu yao ni ya kufanana. Kuna miungu ya Kikuyu. Kwa hiyo mtu akizaliwa tu ni Mkikuyu, tayari ile miko, yale maagano yanakuwa juu yake. Akizaliwa Mkamba, yale maagano yanamfuata. Kwa sababu nini? Mababu waliweka vitu nyuma. Haleluya, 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 haleluya. Naomba nianze na kitabu kile cha Mwanzo. Tuanze na Mwanzo. Mwanzo ni mwanzo wa mambo mengi. Ukisikia unasema kitabu kimeandikwa Mwanzo, maana yake kwamba asili, sawa, ni asili. Mambo unayoyaona yana asili yake, yana chanzo chake. Dunia unayoiona ina chanzo chake. Mwanzo 31 ule mstari wa 29 mpaka wa 30. Naomba msomaji asome kwa haraka haraka, ama mimi niende. Mwanzo 31 29 mpaka 30. Biblia inasema, ninao uwezo mkononi mwangu kwa kufanyia madhara. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 31. Mwanzo 31. Ndio hapo mtumishi wa Mungu. Hapo hapo 31 29. Twende kazi. Ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako. Sema Mungu, sema Mungu wa baba yako. Hebu pigia neno Mungu wa baba yako, pigia mstari. Na ni Mungu si kwa herufi ndogo, ni Mungu kwa herufi kubwa. Inamaanisha nini? Ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwenye Biblia ukikuta Mungu ndogo haimaanishi Mungu aliye juu. Ile capital letter, ile M ya kwanza ikiwa ni herufi ndogo inamaanisha miungu, sawa? Ikiwa capital letter kubwa inamaanisha Mungu Jehova. Sema Mungu wa baba yako. Muulize jirani yako, Mungu wa baba yako ni nani? Haleluya. Ama baba yako alikuwa hana Mungu, alikuwa na miungu. Haleluya. Baba yako alikuwa hana Mungu, alikuwa ana miungu. Haleluya. Huyu ni Laban. Laban amemfuata Yakobo, sawa eh? Na kabla hajamfuata Yakobo, usiku akaota ndoto, na hiyo ndoto aliyoiota, Mungu Adonai Elikibo wa Ibrahim, Isaka na Yakobo akamuonya nani? Laban. Akamwambia, naomba usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari, usifanye ubaya juu yake, kwa maana hicho ni chombo changu. Nami nakutamkia leo kwa jina la Yesu, Mungu aliyezifanya mbingu na nchi awaonye miungu wote waliosimama juu yako, aonye wachawi walioinuka juu, awaonye waganga wanaotesa maisha yako. Sema dondoka, sema dondoka kwa jina la Yesu. Naomba tuendelee, naomba tuendelee. Ehe, usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari Usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. 30. Basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako. Ehe, mbona basi? Sema mbona basi, sema mbona basi umeiba? Ameiba nini? Ameiba nini? Ameiba nini? Ameiba nini? Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie baba yako alikuwa na miungu. Mwambie baba yako alikuwa na miungu. Mwambie jirani yako baba yako alikuwa na miungu. Na yeye Labani ile miungu alirithishwa. Alirithishwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anamwambia umeondoka sawa, watoto wangu umebeba sawa, utajiri umeninyang'anya sawa, lakini jambo nililokosea, naomba Mungu wangu, naomba Mungu wangu, naomba miungu yangu umechukua miungu ya wai, unateseka. Baba yako alikuwa na miungu. Kabila ulilonalo lina maagano na miungu, na miungu inaingia juu ya maisha ya mtu kwa kuweka agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona kuna baadhi ya watu sawa, kuna baadhi ya kabila hawawezi kuoa mke mmoja wakatosheka. Naongea na watu wa Mungu hapa. Yaani kuna kabila wao, yaani hata wake watatu ukiwapa bado. Unajua mimi mume wangu ana mimi tu, hujajua. Hebu mkodolee kama umekaa naye, mkazie sura. Kila naangalia kushoto, mwambie tukitoka hapa tutaenda kumalizana nyumbani. Haleluya. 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 Si kwamba anapenda, apendi, lakini ametoka kwenye familia, kwenye kabila ambalo lile kabila madhabahu na agano la hiyo kabila hawawezi wakaoa mke mmoja. Haleluya, haleluya. Fuatilia tu, kuna kabila yani wanawake wawili, watatu, watatu, wanne, wengine mpaka sita kabisa, yani sita. Yani ndio wako hivyo. Ndio maana wazee wa zamani ulikuwa ukitaka kuoa wanakuuliza unaoa kabila gani? Naoa Msukuma. Ya. Kama Tanzania kuna kabila wanaitwa Wahaya. Kabila inaitwa Wahaya. Hili kabila la Wahaya nitoe hilo kabila kwa sababu huku Kenya najua alipo. Wahaya wanaishi Bukoba. Hata kuna mwimbaji mmoja mnamjua anaitwa Saida Karoli. Namfahamu Saida Karoli? Saida Karoli mnamjua? Mnamjua Saida Karoli? Saida Karoli alimbaga si chambua kama kalanga nini. Huyo. Sawa eh? Katoka huko. Sasa lile ukisema tunaenda kuoa Muhaya, familia nzima inainuka, shetani ashindwe. Ni nini? Usema Muhaya. Yaani familia nzima inakuinukia. Kama ni kikao kinavurugika hapo. Wanagoma hata kuchanga tuchange. Sio kuchanga na harusini hatukanyagi. Hata ukipata neema ukapata pesa za harusi hatuji. Haleluya. Kwa sababu hiyo kabila. Yaani mimi nikioa akija mdogo wangu kunisalimia pale. Hey, mke wangu anapita naye. Anapita, yaani ni ile kitu imo kwenye damu. Wanaweza kalala mpaka na baba mkwe. Kwao ni kawaida yani. Imo kwenye damu, akiona tu mwanaume yani amekuja pale nyumbani, nimeleta ndugu yangu pale. Yaani labda nisitoke. Niwe nazunguka kama mlinzi kwenye nyumba. Nikitega tu mgongo nakuta amelambwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni tabia yao ya kwanza. Yaani Wahaya wote wako hivyo, Wahaya wote wako hivyo. Kwa hiyo shida sio hao. Kuna mtu anafanya vitu si kama anapenda, ni ile miungu ambayo tayari ina maagano. Kuna maagano yamewekwa hiyo, yani hiyo kabila wawe design hiyo. Haleluya. Tabia yao ya pili walionayo, yani yeye anaweza kama ni mwanaume, amina, kama ni mwanaume, hata mwanamke pia hivyo hivyo, wako hivyo, wote wako hivyo. Kwanza wabarikiwa ni wasomi.
Wale ni wasomi. Namba moja ni mwanamke, yani wana akili za ajabu, kitabu wanapiga. Ila sasa, tabia ya kwanza nimesema hiyo. Tabia ya pili, wao anaweza akawa anatembea na masimu kama 10. Haleluya! Anatembea na masimu kama saa ingine hata kiona watu hivyo haijaita halo, milioni 10. Hapana, milioni 10 hiyo milioni 10 hiyo ni hela yangu ya kulisha kuku tu. Bwana Yesu asifiwe. Milioni 10 anakwambia ni hela yangu ya kulisha kuku. Anaweza akatembea na briefcase kubwa, unajua jamaa huwa ni bosi huyo, kumbe hata kazi hana. Hana hata kazi hana. Haleluya. Wahaya, nakupa tu umeka Google utawaona wapo, utasikia yes I know that is what it is, yeah. Ila anaishi nyumba ya matope imeinama hivi. Haleluya. Kiingereza anakupigia Kiingereza. Haleluya. Na ukisikia hotuba yao risala, utasikia marehemu amekufa ana degree sijui ya nini nini, marehemu amekufa ana masters sijui ya nini, marehemu sijui amekufa amefia Ulaya, marehemu amefariki ana V8 50. Saa ingine hata vitu hana. Hana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umekaa naye hotelini anakula hivi, ameweka laptop hapa, ameweka iPad hapa, ameweka simu za kila aina, kazizungusha hapo, mko hotelini makula. Mara hii na hii si imeita sijui ndio hivyo hivyo. Halo, hiyo V8 peleka shambani huko ibebe ng'ombe. Najiuliza V8. V8 ni gari ambao wanaendesha ma MP. V8 ni gari ambao wanaendesha watu wazito. Yeye anasema ibebe mbuzi ushago. Amina. Haleluya. Nimejaribu kupa huo mfano ili uone sasa kuna tabia wanazo watu fulani. Sawa? Zile tabia walizonazo ni agano ambalo ni chanzo cha miungu katika hiyo familia. Unaona kuna familia wao yani ni waganga, hawapendi kanisa. Wao ni waganga tu kama Wadigo. Tanzania wapo Tanga kama Wadigo. Hawa Wadigo yani wao tu wanapenda biashara, kupata mume, kupata mke. Yani hiyo wamekuwa tayari ni hayo maagano. Ukimwajiri Mdigo akiona mambo yako sawa, kama kupeleke kwa mtaalamu, tukupeleke mahali. Yani kwamba hakuna wanawaza Mungu anaweza. Ni kifungo ambacho ni agano la kikabila. Kuna mizimu inayosimamia kabila fulani. Sema kwa jina la Yesu. Leo hii ninajitenga na hilo agano la miungu juu ya familia yangu, juu ya kabila langu, kabila nililonalo, kabila nililonalo, ninajitenga na hilo agano kwa jina la Yesu. Shida sio kabila lako, shida ni miungu iliyo ndani ya kabila lako. Wewe kuwa Mgiriama sio ubaya kuwa Mgiriama. Jambo silolijua, kuna mwanzilishi wa Wagiriama wote. Yule mwanzilishi wa Wagiriama wote kuna mambo aliyafanya, kuna maagano aliyafanya. Ndio maana fungua kitabu cha hichi kitabu. Fungua hichi kitabu, kitabu cha Maombolezo. Kitabu cha Maombolezo. Naomba nikuoneshe. Nataka nikufundishe kitu. Kitabu cha Maombolezo. Maombolezo 5:7. Naomba nikuoneshe. Mchonyi unayemuona leo si kwamba tu uliibuka ukawa mchonyi. Kuna asili ya wachonyi. Yuko baba wa wachonyi wote. Yuko babu wa wachonyi wote. Huyo ndio mwanzilishi. Tanzania kuna kabila linaitwa Wasukuma, ambayo hili kabila lilikuwa la marehemu hayati John Pombe Magufuli. Sawa? Wasukuma. Sasa wale waanzilishi wa kabila waliitwa machifu. Watemi waliitwa machifu. Kwa hiyo wewe unasema wewe ni mchonyi, nikikwambia uchonyi umeanzia wapi? Hujui. Ah, mimi ni mchonyi tu. Nipe chanzo cha uchonyi umeanzia. Yuko yule babu wa wachonyi.
Wakamba pia nasikia wanatisha Kenya kwa haleluya.